Simon Peter unaipiga shot.
Sawa.
Eh.
Haya, mambo vipi mtazamaji? Karibu Nairobi na karibu Wueeh TV mtaani, ndio tuko maeneo ni KM, tumekuja ubonge ikutoke.
Karibini wasee wa KM na Wakenya wote. Na mi kwa majina yangu naitagwa SP ama Jamtu. Mi ni mkaaji wa hii KM.
Maji yanakosekana, mnakosa maji like for how long?
Unajua maji, ati sisi tunapewa maji na condition. Ati lazima tupewa, yani nikawa tuko shule. Yani napewa maji ati Monday, kutoka Monday tena tuione Friday, Saturday.
Wanaita rationing.
Ration hiyo. Unaona? Sasa hiyo ration hiyo unaona si ya wanatuumiza.
Ina affect in any way in terms of mental health vile?
Ina affect kwanza hata sio sisi, ina affect wanafunzi. Hiyo mwanafunzi akienda darasani, lazima akuwe msafi. Na unajua mwanafunzi, unajua maklasi ni mingi, ukiingia UKU maklasi mob. Juu unaenda ile uko huku uko huku. Sasa unaona? Yaani unaona kutoka hapo unakuwa umesweat kwa especially maboi si sawa, lakini mademu unajua kusweat naye
So wale wanaumia zaidi juu ya hiyo situation ya KM kukosa maji ni wasichana zaidi ya wavulana au wanaume.
ni wasichana. Ni wasichana.
Unaona kama kuna solution yoyote inaweza tusaidia ndo hizi vitu zote ziishe, au hakuna maji, hakuna nini?
Sasa solution ni huyu MP wetu aangalie sisi, na si ati jakuwa kila hata mademu maboi. Juu pia maboi wakati wanatoka na huku wakitoka daru, kama wakati kuna game wao wananyongwa sana, kwa hivyo security hakuna. Unaona?
Kuna maji, kuna security,
Hakuna maji na hakuna security. Unaona, alafu ukiangalia mabarabara zetu zingine, hata wewe mwenyewe unatoka ukiwa msafi unarudi ukiwa mchafu na hakuna maji.
alafu hakuna maji.
Kutoka na nini?
Poleni sana na asante kwa kuongea na Wueeh TV, sauti na kioo kwa jamii. Kazi yetu ni rahisi, kuambia tu dunia vitu ambavyo mnapitia.